Imenifanya niseme si yeye.
Wabunge kutoka kaunti ya Pokot ya Magharibi sasa wanamtaka waziri wa ulinzi Aden Duale kufafanua ni kwa nini vikosi vya jeshi vinawavamia wenyeji na kutumia nguvu kusuluhisha masuala ya usalama. Kulingana na wabunge hao, tayari wamepoteza wenyeji wanne hapo jana baada ya vikosi vya jeshi kuangusha bomu mahali ambapo wenyeji hao walikuwa wakichunga mifugo yao. Wabunge hao sasa wanadai kuwa kutumia nguvu dhidi ya wenyeji sehemu ya Pokot ya Magharibi hakutasuluhisha migogoro ambayo wamekuwa nayo na majirani wao.
Jana tulipoteza watu wanne safari moja. Tulipoteza watu wanne kupitia serikali, wale ambao tunawaita KDF, Kenya Defence Forces, walirushia watu magrenade na wakawaua papo hapo. Kuna wale ambao wamejeruhiwa na saa hizi tunapoongea wako katika ile inaitwa critical condition katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria, na sasa wanakuwa referred tena kwa hospitali ya Eldoret.
And let's call a spade a spade. He must come out and tell Kenyans and we the Pokot people through their leadership whether now security agencies in those places have become a support machine of Turkana bandits.
Sasa hii serikali ya sasa imeingia. Hata wenyewe hata wakaribii watu ni kutumia hiyo mashine ya drone kuweka bomu ndani na kukonga mali, hata na hata jui imekonga mbuzi, imekonga hyena ama imekonga nani. Hata kuongea peke yake hakuna.
I want to condemn this and say we need peace. We need protection from our own government. We have said this severally to our CS Kindiki, to our boss Duale, but it seems all this we are saying fall in deaf ears. We don't know why.
Kaimu mwenyekiti wa chama cha UDA kaunti ya Kakamega Dennis Muhanda amewasilisha mswada katika bunge la kaunti ya Kakamega.